Rais wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize ameanza kufollow back tena baadhi ya mastaa na marafiki ambao walikuwa wamewafollow hapo awali, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano na mrembo kutoka nchini ya Australia anayefahamika kwa jina la Briana, Harmonize aliamua ku-unfollow watu wote, yes, ambao alikuwa amewafollow kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Ilikuwa ni Novemba 15, 2021. Harmonize alitoa taarifa kupitia Insta story yake kwamba anaenda kuunfollow watu wote ambao wamewafollow kwenye mtandao huo wa Instagram, na hajafanya hivyo kwa nia mbaya au kwamba hawapendi, ila no, anahitaji kumfollow mwanamke wa maisha yake. Kupitia Insta story yake Harmonize alikuwa ameandika, "I love everybody out there but I just wanna follow the woman of my life. So don't feel like I don't love and respect you after unfollow." Aka emoji ya kushukuru, akamaliza kuandika, "You means a lot to me, to my life." Umeelewa? Hapa namaanisha kwamba nampenda kila mtu lakini nataka nimfollow mwanamke wa maisha yangu, so usijifeel vibaya kwamba sikupendi au nakuchukulia poa, sikuheshimu, ila nafanya hivi kwa ajili tu ya mwanamke wangu ambaye niko naye. So sasa hivi Harmonize amefollow back bwana watu ambao walikuwa wamewafollow na amefikisha followers mpaka sasa ni 271, na wakati ana mfollow watu alikuwa na following 280 na so kuna watu kawapunguza hapa, mtu kama Diamond Platnumz alishampunguza na wengine wengine ambao walikuwa wamefollow hapo awali, na sasa hivi Harmonize ame follow back watu 271 kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. So no doubt sasa hivi Harmonize bana, sijui ndo nasema love of my life imepungua sasa kwa Briana, maana Briana alimfanya ka unfollow watu. Inakuwaje sasa Harmonize bana, wewe tena unakuja kufollow back watu na ulisema kwamba unamfollow mwanamke wa maisha yako? Au mapenzi yameisha, chombo kimewaka? We don't know. Pengine kuna chochote kinaendelea au ameamua tu kuanza na lifestyle nyingine tena kwa mwaka 2022. Yes, mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tufuate huko kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na linki app mpya na ya kijanja kabisa kwa mkazi wa Dar es Salaam. Unaweza ka request gari, pikipiki au bajaji wapo popote pale ndani ya jiji la Dar es Salaam na ikakufikisha sehemu ambayo unahitaji wewe kufika kwa bei nafuu, lakini pia kwa usalama zaidi.